Athari ya kwanza kabisa ni nyumba zao cracks, lakini athari ya pili ni maji ambayo huwa yanatumika huwa si salama sana. Kuna wakati ambapo kubomoka kunatokea, hivyo basi hata samaki wakati mwingine anakufa, hususan mwezi wa 12 ilitokea hali kama hiyo, japokuwa TANCO walijitahidi kidogo kurekebisha hali hiyo na situation inaenda ya mto nani unaitwa Rutuka ya.
Samaki wanakufa kwenye mto Rutuka.
Lakini vile vile swala hilo lakini liliweza kurekebisha mwezi wa 12 ule baada ya kushirikiana pamoja na NEMC pamoja na nani kwa kushirikiana maafisa mazingira wa kanda na kadhalika. Lakini vile vile kuna tatizo la kubwa kubwa zaidi la hizi na nini ni mavumbi ya nani ya gas, mavumbi yatokana na nini na mkaa kule pamoja na gas pollution ambayo kwa sasa hatuwezi kuipima sana kutokana na ukweli kwamba wakati mtaalamu wa mazingira anafika kupima ilikuwa ni masika, hivyo vumbi ilikuwa ni ngumu sana kulipima na gases pia ilikuwa ni ngumu sana kutoa matokeo yake.
Mkaa. Mhm.
Kwa hiyo walisema kiangazi wanaweza karudia tena wakapima na kuangalia intensity ya gesi ambayo inaweza kaathiri mazingira.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wananchi maji wanayotumia ni yaliyochafuliwa.
Maji wanayotumia of course wameletewa hapa sehemu ndogo ambayo wanatumia kwa upande wa hapa shuleni, lakini maeneo mengine kwa ujumla wake bado shida ya maji ipo pale pale kwenye kijiji hiki, kijiji cha Paradiso pamoja na kijiji cha Ukombozi.
Kwa hiyo ni maji ambayo yamechafuliwa, maanake wanatumia ambayo sio salama.
Kwa maji ya hapa yaliyochafuliwa hayatumiki kwa sasa, maanake walikataliwa.
Yeah.
Lakini maji yanayotumika kwa sasa kwenye tenki ambalo lipo wanakotoa huwa si salama sana, kwa sababu kuna uchafu mwingi sana. Kwa hiyo huku wao wanajua kupokea zaidi, lakini hawajui kilichoko kule. Lakini taarifa ambazo niliweza kuwa nazo za ndani zaidi ni kwamba eneo la tenki lenyewe sio nzuri sana.
Mhm.
Yeah.
Na labda nifafanulie kuhusu milipuko imeathiri vipi hiyo milipuko?
Kwa kweli milipuko inaathiri kwa sehemu kubwa kwa upande wa watu ambao wana matatizo ya BP na kadhalika, wengine wanazimia, na tulikubaliana pamoja na kamishna na mkuu wa wilaya tukiwepo, lakini kinyume chake ikafika kutokea walivyoondoka kikao cha pili ni jumla, na walitoa katazo kwamba wakirudia tena waweze kufanya nini, kupewa adhabu, lakini hali bado inaendelea kulipua, lakini ulipuaji wa intense ile inaonekana bado iko pale pale, ya wanaendelea kulipua na intensive na vibrations hizi zinaathiri, kwa sababu wao walipima tu upande mmoja wa statutory nuisance, lakini hawakupima private nuisance na public nuisance.
Wakirudia kulipua, wanaendelea kulipua.
Kwa hiyo walipoondoka walisema wataenda kuangalia hizi private na public nuisance ili wakirudi waweze kutoa sasa majibu.
Mhm. Mhm. Ni kweli kwamba kuna wakina mama ambao mimba zilikuwa zimetoka kutokana na milipuko.
Hali hiyo siwezi kuisemea sana wahusika zaidi pale tukienda hapo kwenye mkutano anaweza kasema, maanake sipendi kuizungumzia sana mpaka watu mhusika aweze kusema, lakini watu ambao wamezimia wapo ambao mpaka sasa tuna uwezo wa kuwananiwa kuwasaiti na wanaweza kaja wakasema wao wenyewe.
Mm. Mm.
Lakini ile sasa athari zingine ni upande wa mapafu sasa, upande wa nani wa kiafya sasa, huwa wengi wao mpaka sasa wakipima kuna kutwa na magonjwa fulani ambayo huwa inaonekana athari kubwa inatokana na mambo.
Mhm. Na kuhusu kwamba tulisikia pia kuna watoto sijui walikuwa wanakufa na nini, hizo ni sijui kama zina uhakika.
Hii ilikuwa ni mishtuko, kwa maana ya kwamba kuna watoto wengine walikuwa ina maana mtoto akiwa katika hali ya utoto ile labda inatokea mshtuko, lakini sasa kwa kipindi hicho mimi sikuprove, isipokuwa tukifika kwenye mkutano tunaweza tukajua wengi zaidi, wanaweza wakajitokeza wenyewe na wakasema, lakini mimi binafsi wakati huo linaripotiwa, mimi nilikuwa bado sijawa diwani na sikuwepo kwenye maeneo hayo.
Eh. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo kulisemea hilo naogopa, kwa sababu napenda sana facts ambaye naweza kuisema hiki kitu niliona.
Okay. Mhm. Na je, kata hii inanufaikaje na kuwepo kwa mgodi?
Kwa ujumla mgodi tunafika kwenye upande wa corporate social responsibility, tuna mpaka sasa imeonekana hao watu wa mgodi wanatoa kila mwezi, kila miezi mitatu 500,000. Ina maana kwa mwaka kile jiji chetu hiki kinapata milioni 2 na Rwanda kinapata milioni 2. Bado sasa tunataka tufanye mazungumzo na vijiji vingine na vipata vinavyozunguka mgodi ambaye ni mali ya kata hii, ambaye ni kata hii. Lakini vile vile pale ambapo tunakuwa na matukio kama vile ya maendeleo, ujenzi wa vitu, wao wako tayari kushiriki. Tukitolea mfano labda shuleni pale waliweza kutuchangia mchango wa madawati karibu 80 hivi, nao walitoa mchango kidogo. Lakini ukifika pia nyumba ya mganga iko hapo, walitoa kila kitu, ilikuwa tu swala la usimamizi. Ukifika pia kwenye upande wa ujenzi wa sekondari kule bweni la shule ilikuwa milioni 5 aliwahi kutoa na milioni 10 kwenye upande wa zahanati. Ukifika pia kwenye upande wa Mahusiano mengine mengine ya kawaida tunapofika kuambia wako tayari kuyafanya, japokuwa huko nyuma wakati wenye uongozi wa kijiji upo ulikuwa una msigano fulani na kuweza kufunga baadhi ya taarifa.
Mhm.
Kwa walikuwa wanajaribu kuwaaminisha wananchi kwamba mgodi huu hausaidii, ile kilichokosekana ni uongozi wenye mipango kazi ambayo hata wao wamiliki wa mgodi walikuwa wanaona hii wakiifanya huwa inaweza kazana ni positive attitude kwa wananchi.
Aha. Na
Lakini jambo lingine upande wa ajira pia tumeweza kuwa na nani na vijana kadhaa wameajiriwa pale, japokuwa.
mm.